Siri ya kupata mapato. Wewe unanisikiliza saa hii, nadhani nimekugusa. Unahitaji kupata mapato. Mapato ni fedha, ni uchumi, ni mali. Sasa siri ya kupata mapato. Nini siri upate mapato kiurahisi? Wengi mnahangaika huku na kule kutafuta mapato. Mapato nimesema ni fedha, lakini iko siri ambayo utapata mapato kiurahisi sana. Na jambo lolote linapokuwa ndani ya siri, sio lako hilo. Jambo lolote ambalo ni siri halikuhusu mpaka ufunuliwe, mpaka upewe hiyo siri, ndipo linakuwa lako, maana unakuwa na uwezo nalo, unalijua, unalifahamu. Lakini nimesema siri ya kupata mapato itakufanya upate mapato kirahisi. Nani ambaye anaishi pasipo mapato? Kila mtu dunia hii anaishi kwa mapato. Hata kama unasema unaishi kwa miujiza, lakini unahitaji mapato ili uweze kuwa na furaha, ili uweze kuwa na nguvu na ujasiri kusimama mbele za watu. Utasema wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni mtume, wewe ni nabii, unaishi kimiujiza. Ni kweli, lakini unaishi kimiujiza. Miujiza hii ni ya mapato. Ukikosa mapato, watakuita majina yote ya duniani, mpaka watauliza huyu Mungu wako mbona hakukumbuki, mbona hakuoni, Mungu gani unayemwabudu? Na utashindwa kushawishi watu wengine kuja kanisani. Kwa nini? Hauna mapato. Sasa iko siri ya kupata mapato kirahisi. Unahitaji kusolve matatizo yako mengi kupitia mapato. Ngoja tukasome kile kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Ni Mungu anasema, sio mimi, sio Nabii Mwamba. Mungu anasema unahitaji mapato ili kupata majawabu ya mambo yote ambayo unayapitia. Majawabu yote yako kwenye fedha. Inashangaa, kumbe hata ili uende kanisani kuabudu unahitaji mapato, nauli, sadaka, unahitaji mapato. Ndio maana Mungu anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Kumbe kwenye fedha ndiko kuna jawabu. Kuna wengine mnaumwa, lakini tukifuatilia sio kweli, haumwi wewe, umekosa vitamini fulani kwenye mwili wako. Kwa nini? Hauna fedha za kununulia chakula kinacho balance diet. Unahitaji fedha kuleta majawabu kwa ndoa yako, kwa mchumba wako. Kuna watu hamtaoa mpaka mjue umuhimu wa fedha, na kuna watu hamtaolewa mpaka mjue umuhimu wa fedha, kwa sababu fedha huleta jawabu la mambo yote. Lakini njia rahisi ya kupata mapato ni ipi? Nikuleta sasa kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka wa 11. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatokosa kupata mapato. Kwa nini huyu mume asikose kupata mapato? Ni kwa sababu ya mwanamke. Kwa mwanamke akiaminiwa, wewe mwanaume haukosi kupata mapato. Njia rahisi ya kuwa na mapato ni kuoa. Amen. Wewe mwanaume ambaye hujaoa, wewe oa, maana njia rahisi ya kupata mapato ni kuwa na mke na kazi moja mwamini, alafu hautakosa kupata mapato. Hiyo ndio njia rahisi ya kupata mapato, ni kuoa. Na wewe mwanamke, kumbe sasa njia rahisi ya kupata mapato ni kuolewa na mume sahihi, maana akipata mapato si mtagawana, mtakula wote. Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kupata mapato. Barikiwa sana.